Mugina na vile vile mwenzetu Chemutai Goin upande ule mwingine wa Kasarani Gymnasium, mahali ambapo tupo ukumbi wa michezo wa Kasarani, na linaloendelea kama Sam na Chemutai walivyodokeza ni kongamano la wajumbe wa chama cha United Democratic Alliance UDA kinachoongozwa na naibu rais William Ruto. Na kwa sasa kama walivyodokeza wenzangu ni kwamba kinachoendelea ni wajumbe kwanza wa chama wanakutana kuweka sawa mambo yao kama chama, waweza kusema kwa kimombo in-house matters. Na kumbuka hapo awali, kulingana na zile taratibu za vyama vinavyobuniwa ni kwamba kuna zile organs ama asasi katika chama, structures ukipenda muundo wa chama, kuna NEC, yani kamati kuu ya chama, na vile vile pia kuna baraza kuu la chama, the National Governing Council, na vile vile sasa kuna National Delegates Council, yani kongamano la wajumbe wa chama. Hivyo basi mikutano miwili inafanyika kwa pamoja, yani mkutano wa National Governing Council, mkutano wa baraza kuu la chama, na vile vile mkutano wa kongamano la wajumbe wa chama. Hivyo basi baadhi ya masuala ambayo yanashughulikiwa ni kuidhinisha maafisa wa chama ambao ni kaimu maafisa, yani acting or interim officials wa chama ambao kwanza wanaidhinishwa na chama, na vile vile pia kupitisha baadhi ya miswada ambayo inalingana na katiba ya chama, na vile vile kuhusiana na swala nzima la ile sheria ambayo ilipita mapema mwaka huu ya vyama vya kisiasa. Kwanza wakubaliane kama chama kwamba watabuni ama watakuwa wanaingia katika muungano wa Kenya Kwanza. Utakumbuka kulikuwa na kongamano sawa na hilo la ANC na vile vile Ford Kenya, na wakaidhinisha kubuni muungano. Hivyo basi hata hawa wajumbe wa chama cha UDA wanafanya vivyo hivyo. Na kisha wakishamaliza yale mambo ya ndani kwa ndani, ukipenda in-house matters, naibu rais na baadhi ya na maafisa wa chama wataondoka katika ukumbi huu na kurejea katika eneo la mapokezi, ambapo sasa pia watakuwa wanawapokea wale viongozi wa vyama tofauti tofauti ambao watakuwa wanafika hapa, akiwemo kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula na baadhi ya viongozi wengine wa vyama ambao ni wageni waalikwa. Hivyo basi kinachoendelea kwa sasa ni hayo masuala ya kindani, ukipenda kuidhinisha baadhi ya taasisi na vile baadhi ya asasi za vyama na vile vile nembo, kauli mbiu ya chama, ukipenda slogan na mambo kama hayo. Na kisha baadaye watarejea hapa katika ukumbi ili sasa mkutano rasmi ung'oe nanga, na mojawapo majukumu ya wajumbe wa chama yani NDC itakuwa ni kuyaidhinisha yale masuala ambayo yatakuwa wamekubaliana katika baraza kuu la chama yani NGC. Hivyo basi ni mambo in-house tu, alafu akishamaliza kufanya hivyo ndio sasa ngoma iwekwe mezani ili ianze kugaragazwa. La muhimu zaidi ni swala la kumuidhinisha naibu rais William Ruto kama mgombea urais wa chama cha UDA. Na pia ukumbuke baadhi ya maafisa ambao wako hapa ama wajumbe wa chama cha UDA ambao wako hapa ni wale wale walikuwa wanachama wa chama cha Jubilee. Hivyo basi kuna swala nzima la transition kutoka chama cha Jubilee kuingia katika chama cha UDA, na vile vile kuianisha masuala yanayohusiana na shughuli nzima ya kuidhinisha na kutekeleza sheria ya vyama vya kisiasa. Na hivyo basi punde tu naibu rais William Ruto atakapokuwa anaidhinishwa kama mgombea urais wa chama cha UDA. Vile vile pia kuna swali ibuka. Kumbuka kufikia tarehe 26 mwezi huu wa Machi, iwapo unataka kuwania nafasi yoyote ya uongozi kupitia chama fulani, lazima uwe mwanachama wa chama hicho kufikia tarehe 26 mwezi huu. Na vile vile kama ungetaka kushiriki katika chaguzi za mchujo, yani nominations za chama fulani, lazima uwe mwanachama wa chama hicho. Ukiangalia sasa kwenye rekodi za vyama vya kisiasa ambazo ziko kwenye msajili, kwa ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, wengi wa wajumbe ambao wako hapa ni wanachama wa chama cha Jubilee, na vile vile baadhi ya wanachama ambao walikuwa ni wanachama wa chama cha PDR ambacho kiligeuka sura kikawa chama cha UDA. Hivyo basi kuna utaratibu huo wote na masuala ya kisiasa na kisheria ambayo yanahusiana na swala nzima la kuwa mwanachama wa chama. Kumbuka sheria iliyopitishwa na bunge inasema hauwezi kuwa mwanachama wa vyama viwili vya kisiasa kwa wakati mmoja. Hivyo basi lazima wafanye maamuzi kama wajumbe, lazima wafanye maamuzi fulani ya kuingia kutoka chama hiki na kutoka chama kile kingine. Ni baadhi tu ya masuala ambayo tutakuwa tunayashuhudia hapa katika ukumbi wa michezo.
Wa Kasarani. Hivyo basi tukisubiri saa hilo moja ambalo wamesema wajumbe wa chama cha UDA watakuwa wanashauriana kuelezana mawili matatu, kisha basi waweze kutufungulia nafasi tuweze kukupeperushia yatakayokuwa yakijiri katika ukumbi moja kwa moja. Naomba tuchukue mapumziko mafupi tu, kisha Lulu na Rashid wataendelea na mahojiano pale studio, na punde tu tutakapopata nafasi ya kuingia mle ndani kuelewa ni yepi ambayo yanaendelea, tutakuwa tunafanya hivyo ili kwa manufaa yako uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea kule ndani. Tuchukue mapumziko mafupi.